Leo ujumbe wa Dominika hii ya 14 kwamba amani idumu katika familia zetu, amani ingie katika mioyo yetu, amani ikue katika mazingira yale ambayo tunakutana na wengine. Amani ianze na sisi, tusingojee mwingine kupa amani, kwa sababu mwisho wa siku wewe utatazamwa umefanya nini. Na huo ni ujumbe mzito, kwa sababu amani inapokosekana hakuna furaha, hakuna raha. Ni leo tunaona Kristo anapowatuma hawa wanafunzi kupeleka amani hii, ujumbe wa amani katika familia za watu. Tunaambiwa anawatuma watangulie, yeye atawafuata. Lakini kwa namna nyingine atakuwa huko huko, ataona chenye watakuwa wanafanya. Na hiyo ndio sehemu baadhi ya miujiza ambayo saa zingine huanga hatuangalii kwa makini. Kuna miujiza mingi Yesu anaifanya. Kuna mingine ambayo iko wazi na kuna mingine haipo wazi. Inahitaji tafakari ya kina au kuchambua, kuingia ndani. Kwanza ukiona hawa ni watu 72, anawatuma wawili wawili, which means hizo ni groups 36. Hizo groups 36 atakuwa huko kwa wote wakati mmoja. Kwa group wawili wawili atakuwa kati yao na hawatajua. Ndio hivyo miujiza ya Yesu anayofanya, kuwa sehemu moja na watu, alafu saa nyingine sehemu nyingine anakuwa sehemu tofauti tofauti wakati mmoja. Yuko hapa Kitengela, yuko Machakos, yuko Kajiado, kwa dakika ile moja ile yuko sehemu zote, amejigawa. Ndio maana ya umungu wake unapokuwa na nguvu tofauti na ubinadamu wetu. Unajua kwamba sasa hivi anajaribu kupanga, natafuta bado kupata grupu ambayo atafanya nalo kazi, bado ni mtihani. Kwanza nianza na 5,000, kakuja 3,000, leo tumefika kwa 72. Kuna wakati tutamwona na 12, itafika wakati utamuona na watatu, mpaka dakika ya mwisho msalabani atabaki na rafiki mmoja. Mmoja ndiye atakuwa rafiki yake, ambaye mmoja hawa wanafunzi, mmoja ndiye atakuwa na yeye. Kwa hiyo ni mwaliko kwetu kuona vile hali inavyokuwa. Sio rahisi kupata mtu ambao unaweza kumwamini rahisi. Alafu ujue mara zote tunaambia kwamba alipokuwa na watu 5,000, kwanza kabisa hapa kanisani tuwezi fika hata 1,000 au 2,000 3,000. Lakini kizima hii maiki hamtanisikia. Lakini kumbuka yeye aliongea kwa watu 5,000 bila maiki. Aliongeaje? Alikuwa na shauti, hata kishauti aje, hata hapa ni kishauti. Watu 5,000 watakuwa wamefika mbali, hawezi fika. Yeye ni miujiza pia. Jinsi alivyokuwa naongea mpaka sauti inafikia watu. Kwa miujiza. Kwa hivyo hawa wanapowatuma njia nyingine, anasambaratisha, anaondoa injili kwa Wayahudi, anaigawa nje. Kwa sababu Wayahudi walikuwa wanajidai wao ndio watu wa Mungu peke yao, wanahitaji kupata mambo ya Mungu peke yao. Lakini sasa natuma hawa wanaotuma Wayahudi pia, lakini waende wa experience kule nje, experience kwamba kuna watu nje pale ambao watapokea Mungu kushinda wale ambao Mungu aliwachagua. Wa nje pale wanapokea neno la Mungu kwa rahisi. Kwa hivyo tena kumaanisha kwamba neno la Mungu kwa watu wawili wawili sio neno la mtu binafsi, lazima mshirikishane. Ni neno la kushirikishana, la kufanyia pamoja. Ndio maana tunakuwa palipo wawili au watatu, Mungu yupo. Ndio maana ya wawili wawili, ni maana jumuiya. Neno la Mungu huwezi kunafsisha kuwa la kwako tu. Mungu ni wa sisi wote. Lazima tumegeane neno la Mungu, tusindikize wote katika hisia na sababu. Ni katika safari hii anawapa tahadhari.
Unapoenda usibebe chochote njiani, usibebe pesa, usibebe nguo nyingi, usivae vizuri. Na nawaambia kwa sababu nawatuma kama kondoo kati ya mbwa mwitu. Hizo vitu vitashawishi maadui kuwashambulia. Mkibeba pesa mtashawishi maadui. Mkienda mmevaa vizuri mtashawishi watu wa kuwashambulia kufika mna mali. Mkienda na fimbo inamaanisha kwamba mnaenda kupigana. Si wito wa Mungu, si watu wa amani. Na pia ujue kwamba pesa zinahusishwa na power. Wanasiasa wanapokuja kwetu huwa wanakuja na pesa. Na hiyo ndio Yesu hakutaka hivyo. Neno la Mungu lisiende na pesa. Nenda vile ulivyo, pesa utapata kule. Na naambia kule mtapewa, na wanaowapea neema zenu zibaki kwenye nyumba, mtapata huko huko. Kwa hivyo unapowatuma, anawatuma sehemu mbili, anataja sehemu mbili au tatu. Kwanza katika nyumba, mwende kwenye nyumba za watu, door to door, postlights, nyumba za watu. Na mnapoingia, kitu cha kwanza mtangulize kwa ile nyumba amani. Amani iwe ndani, amani, amani. Na wakipokea amani yako, basi wamepata baraka zenu. Na wakikataa, wacha amani yenu irudi kwenu. Kuwa na amani. Lakini siku zetu hizi zingine unaweza pata, kuna mtu anahangaika, anasononeka, anaumia kwa sababu asubuhi umeamuka na umesalimia jirani, amekataa kukujibu, na unashinda unalia, unaumia. Ati mbona nikamsalimia hakunijibu, amenyamaza tu, sika nafikiria nini? Unajitesa nini? Tunajitesa mara nyingi kwenye mitaa tunayoishi. Wewe njiani unapita, umekutana na mtu, unamsalimia, anakataa kujibu. Umemaliza sehemu yako ambayo Yesu anaomba, fanya sehemu yako. Wewe sasa unaingia kwa mazingira kwa ile mtu, ananifikiria nini, amenionea wivu, sio na unaanza kujijengea dhambi mwenyewe. Unaanza kuokota dhambi unapotembea. Unapoanza kuangalia jirani yako, labda hata hana hayo. Wewe ulikuwa na nia nzuri, mpango mzuri, usalimie jirani yako au usalimie mwenzako hata wa ndoa, au usalimie mtoto wako au shemeji yako na asikujibu. Alafu unaanza kuhangaika, wewe ndio unahangaika. Yeye yuko na amani, wewe ndio unahangaika. Yesu anakuambia isikuhangaishe. Ukisharusha amani yako kwa salamu yako, achana naye. Akikataa, wacha rudi kwako. Kwake kwa Yesu uko salama. Umefanya sehemu yako. Wacha aumie kule, yeye ndiye ataumia, umemwachia, umemlaani. Anapokataa kukujibu, wewe endelea na kazi zako. Wewe mwache. Kama atakuwa mtu mwema, mwisho akumbuke, alisalimia nikashindwa kumjibu. Atarudi baadaye kukumbuka, oh, fulani samahani, asubuhi nisalimia, siku nasikia nilikuwa na mambo mengi, samahani. Huyo tayari imeshamuumiza kwa namna fulani. Au labda ni mtu muombaji mzuri, Roho Mtakatifu amemwendea, amemwamsha. Mbona nakataa neema za Bwana? Mbona nakataa? Rudi uombe hizo neema zisiende. Anarudi kuomba msamaha. Na hata ukiwa wewe ni vizuri kurudi kuomba msamaha. Ukifika mahali fulani anisalimia nikakataa kumjibu. Kwa nini? Wacha niende nimuombe msamaha. Hata nijifanye tu sikusikia, mambo mengi ilikuwa kichwani siku. Upate hizo neema zisiende, usisipoteze. Sibaki kwako. Ndio kitu ambayo Yesu alituambia katika ile nyumba. Ya kile ambacho nilikuwa nasema ni wewe pia kwenye moyo wako. Kuna nyumba na wewe binafsi. Tatu au ngine Yesu anasema mjini. Anaambia mkienda mjini, mkipokelewa, muambie ufalme wa mbinguni umefika. Uko hapo umeingia. Na wakikataa kuwakaribisha, kuwapokea, tokeni tena muende mbele ya watu, ya umati, mtoe viatu vyenu, mkungute kabisa. Na mwambie hata mavumbi yenu tunayapakia, mbaki na tuende naye. Na anatuambia kwamba huu mji utalaanika zaidi ya Sodoma na Gomora. Zaidi ya Sodoma na Gomora. Kwa hivyo amani ni kitu muhimu.
Na nawaambia pia wanafunzi wanapoenda, mkifika njiani msisalimiane salimiane TV. Yesu asemi kwamba usiwe sasa salamu na amani, usikate pana. Anasema msishinde salamu, ukianza kuongea sana utachelewesha utume. Unajua kuna salamu zingine, kuna watu wengine unaanza salamu, anaanza kusalimia kuanzia jana ilikuwaje, mvua ilinyesha huko za watoto, uliza usalama wa mke wako, mume wako, watoto. Yaani kabla hajasema ujumbe ameuliza familia mzima. Mpaka uulize na mahindi ambayo iko shambani kama mvua ilinyesha huko ama hapana. Ndio hiyo Yesu hataki hizo vitu vitachelewesha kazi, vitachelewesha mission, injili haitaenda. Injili utakuwa mnachelewesha injili. Nafikiria ungepata hapa wa Kenya ingekuwa vizuri, kwa sababu Kenya salamu nyepesi tu. Sasa umeenda zako. Sasa imeisha, hakuna lingine zaidi hapo. Hiyo salamu imeisha. Sasa au vipi? Salama kwisha, imeisha. Labda hao ungekuwa watume wazuri wa Yesu, Yesu angefurahi hapo. Salamu ya haraka haraka na unaenda zako. Mambo yako, shughuli ziko mbele haraka zinataka zifanyike. Sio kuchelewa. Ndio Yesu akamwambia sitaki mambo ya salamu njiani. Nenda, kwa sababu there is urgency of this evangelism, this urgency of injili kufika kwa watu. Kuna haraka wa injili kufikia watu. Kwa hivyo ndio maana anawaambia ujiepushe na mambo salamu, kuanza kupanga, itaanzisha mipango mingine, ni divert the attention, uanze kwenye kwenda line nyingine, na njia unatakaenda ndio hii. Kwa hivyo ilikuwa utaratibu kwamba injili tembee niifikie pale wanaohitajika wapate ile injili. Tena naendelea kuwapa tahadhari mingi tu, mjue kwamba mnapoenda kuna wale ambao hawatakuwa wapenzi wenu, kuna mbwa mwitu, kuna wale wasiotaka mnayowaambia, kuna wale wasiotaka kuwaona. Alafu pia tunaambia baada ya kufika muda fulani, hao walipoenda walifanya kazi zao vizuri, wakarudi na marejesho, wanasema bana, tulifanya kazi hata mapepo walikuwa wanatuheshimu. Sababu aliambiwa mjini pale mnapoenda kutakuwa na wagonjwa, na unajua kuna mji ambao unakosa kichaa. Ukipata town ambayo ina kichaa, hiyo sio town. Town inayokosa ulemavu wagonjwa sio town hiyo. Hiyo itakuwa tu kitu kingine. Town itakuwa bado. Kila mji na kichaa wake. Kila mji na maskini wake. Lazima watakuwepo. Kwa hivyo wanajua hao watu watakuwepo. Mwingine mwaponye. Lazima mwaponye hao watu. Na hata wale ambao wanaona wivu, wanaona mabaya, nitawakinga kwa sababu kazi nao watuma nayo nawapa nguvu ya ukanyaga hata nyoka na scorpion nge. Hata ukiwauma sumu haina kazi, itafanya. Na adui zenu mtawashinda. Kwa hiyo msio na wasiwasi. Msio na wasiwasi. Sasa hao wanakuja wanatoa taarifa, haya yote wamefaulu, wanafurahi. Yesu anambia, hey, stop there. Msifurahi. Niliona shetani akitoka mbinguni kama radi. Mbio mbio anakuja mlipokuwa. No. Hiyo inamaanisha Yesu alikuwa hapa tayari. Alikuwa nao. Sehemu zilikuwa, lakini hawakujua. Hao shetani, huyu shetani aliyofika ni kama radi, ni hatred. Watu waliowachukia, watu waliokuwa wanaonea wivu. Hata wewe ukiwa muumini mzuri, unasali vizuri, unaongoza kwaya hapa vizuri, unasoma vizuri, kuna adui zako wanaumia. Hata kuhudumia tu hapa kanisani, kufanya kazi yako, kuna wale tu wanaoumia. Huyu anajipendekeza kanisani, anajipendekeza kwa mapadri, anajipendekeza. Hiyo ni tayari sauti za uchafu. Ndio shetani huyo anayeshuka kwenye mizoro kama hiyo. Wewe unatoa huduma zako kanisa lako, unapenda kanisa lako. Hiyo mawazo kama hayo inaogopesha hata watu wengine wanaopenda kukaa kanisani, kusali, kukaa na Mungu wao. Wanapenda kaa atakuja kuwa na Mama Bikira Maria kwenye grotto, wasali. Wanaogopa kwa sababu ya mazungumzo ambayo yako hivi. Na wewe ukishawishika na kuogopa mambo kama hayo, huyo shetani amekupata.
Huyo shetani ameshuka kama radi amekupata. Na Yesu anakuambia basi kama umempokea utakosa. Sasa anasema wewe usiogopa hao. Fanya kazi yako ukimfuata Kristo. Fanya kazi yako. Shetani anayeshuka kama radi anakuja mbio. Mioyo za wivu, za uchoyo, za ushirikina, wanaokufikiria waende wakuroge kwa sababu unaendelea vizuri. Na kumbe ni neema ambazo kwa roho somo la kwanza Isaya anakumbusha wana wa Israeli wanalalamika, hata wamengoja kuona mazuri wamechoka, wamengoja kuona amani wamechoka, wachaona wanateseka. Sasa ambia nyinyi furahini, mtapata hizo neema, bora mfungue mioyo yenu kwa Mungu. Mtafurahi kama mtoto mdogo ambaye yuko kwenye maziwa ya mama. Mtoto ananyonya maziwa mama yake, kisha shiba tena anaanza kupiga mateke matiti ya mama yake ambaye hajataka kujua hiyo. Hiyo ndio furaha. Yeye amefurahi na anapiga ile tena maziwa. Lakini furaha, mtoto anafurahi, anarukaruka akirusharusha miguu kuna huko. Leo mtakuwa mmefurahi namna hiyo. Kwa sababu sasa mtakuwa mmeokolewa. Furahi. Ndio hivyo hizo, unapompokea moyo, unapopokea Kristo uwe na amani, upokee hiyo amani katika moyo wako. Na ufanye mambo yako kwa ajili ya Kristo. Mungu anakuja kwako na utakuokoka ile wivu yote na wanaokufikiria. Utakuwa kama wale ambao Isaya anawaambia, mtafurahi. Mtakuwa mnakula vinono kwa Mungu. Utapokea neema zitakuwa zinamiminika kwa familia yako tu. Wakikuonea wivu, ni wewe unatajirika na neema, unatajirika na neema. Njia zako zinafunguka. Ndio maana hata somo la pili Paulo analia, anasema kwa imani yake kumpenda Yesu amechukiwa. Na amechukiwa kwa sababu yeye amependa watu ambao wametengwa. Yeye amechukiwa kwa sababu kimila watu wametawala na kimila fulani, kimila ambazo hata sisi wakati wetu zinatusumbua. Kutahiriwa. Kama hujatahiriwa huwezi kuongea mbele za watu. Wewe nani hujatahiriwa? Ndio ile kwa Wayahudi walikuwa nayo. Kama hujatahiriwa, kwa sababu Paulo alikuwa anaenda kuhubiria wasiotahiriwa, Wayunani, Gentiles. Sasa ametengwa na wanamchukia, wanamtesa. Lakini anasema haya mateso yote sijali kwa sababu mimi nimeshampenda Kristo na msalaba wake. Ninaonja mateso ya Kristo. Wewe unaonjaje mateso ya Kristo? Paulo anasema naonja mateso ya Kristo kwa vile mateso nayoyapitia. Nayechukiwa. Yesu alichukiwa hivyo hivyo na mimi wananichukia hivyo hivyo. Kwa hivyo Ukristo hauna alama. Hauna alama. Alama ya Ukristo ni moyo wako mtendao. Ndio Paulo anasema. Kwa Mkristo, kuonyesha Mkristo ni matendo yako, sio vitu vya nje. Sio vitu vya kusema kwamba unavaa sakramenti, zingine unavaa kwa msalaba, tunavaa rosari. Ni vizuri, lakini jua kwamba hizo vitu vinaenda na imani na matendo yako. Wewe uvae hizo vitu ukijua kwamba matendo, moyo wa ndani. Kwa sababu ukivaa ni watu wanakuona kwamba wewe ni Mkristo mzuri, Mkristo anayeheshimu baba mama Bikira Maria, anayeheshimu msalaba, alafu matendo yako wakikutaja jina lako watu wanainama chini. Hizo vitu vitakuhukumu wewe siku za mwisho, hizo ndio vitakuhukumu wewe siku ya mwisho. Paulo anasema msalaba ndio nguvu yake. Na wewe nguvu yako ni nini? Ameonja mateso. Yesu aliteseka, akiona Yesu aliteseka msalabani. Haya makofu Yesu ateseka nayo. Yeye pia anapitia haya mateso. Na abudu Yesu wa kweli. Saizi wengi tumepotelea kwa abudu Yesu wa uongo. Biashara tunapromote biashara vya uongo vya nyumba zetu, naenda unapata hata kuna msalaba. Kuna makaratasi, picha za Yesu ambayo si Yesu. Picha zimejaa kwa nyumba zetu, ambao hata juzi aliye mwenye hizo picha ambazo mnaweka nyumba zetu analia, anasema mnamhukumu mbele ya Mungu kwa sababu yeye si Yesu. Yeye asema yeye alikuwa na act tu kwenye drama The Passion of Christ. Huyu baba na act kwenye film ya Passion of Christ, mateso ya Yesu. Sasa wachoraji wamechora ile sura yake, wanauza, ndio picha ya Yesu, ndio huyo. Ndio tumenunua, tumejaa kwenye nyumba zetu. Yule baba analia, anasema si yeye, mimi si Yesu.
Lakini sisi ndio tunanunua, tunapromote biashara, watu wanachukua ni biashara. Hakuna msalaba wa kweli. Kipindi cha Kwaresma tunapita Ijumaa Kuu, msalaba unatokanga kule, umebeba kule, unakuja unanyanyuliwa. Alitundikwa kwa mti, tunaona mti, tunabusu mti. Wewe unaenda unaweka tu msalaba wa karatasi. Si madharau kwa msalaba, madharau haya. Padre anakuja kwa nyumba, njoo nibarikie nyumba. Unafika kwa nyumba unaangalia msalaba hakuna kwa nyumba. Mapambo tu ya makaratasi zimejaa, msalaba hakuna kwa nyumba. Unaangalia msalaba, nauliza jamani, msalaba hakuna kwa nyumba. Anaenda chini ya kitanda anaenda kutoa msalaba. Umeshika mavumbi, mavumbi na makopwe. Lakini makaratasi imejaa kwa ukuta. Yesu gani huyu? Imani ya Pasaka haiwezi kukusaidia kujua kwamba Yesu msalaba wa kweli ni mti. Haiwezi kukufundisha. Waangalie kwa nyumba mzima, mama zingine ziko chini ya kabati zimefukwa, zingine zimefunjika ziko huko. Lakini makaratasi inang'ara, picha zinang'ara, zina meta meta, ndio mapambo ya nyumba zimejaa. Alafu unaonyesha wewe ni Kristo. Hiyo ni Ukristo wa mapambo, sio Ukristo wa Kristo wa roho wa kweli. Hiyo sio ukweli. Unasali namna gani bila msalaba kwa nyumba? Unasali namna hata hiyo karatasi kuweka za weka tusali, huyu haitasimama kwa meza. Itaanguka tena kukataa, itaanguka. Kanisa Katoliki ni msalaba. Maombi yote nitakufanya iwe familia au binafsi, msalaba uwe mbele yako. Msalaba wa kweli, msalaba. Ni kanisa pekee ambayo inaheshimu msalaba. Kumbuka kuwa na msalaba kanisani hayuko pale kama mapambo. Ni kwa ajili ya wokovu wetu. Kwa ajili ya wokovu wetu. Itusaidie. Yesu alipokuwa msalabani, uchafu wote alikuwa na amepigwa na nini? Siku ya kufufuka alikuwa msafi. Alitoka siku ile ufuko alipotoka kuonekana wanafunzi wake, alikuwa msafi. Isipokuwa tu makofu ya msumari ndio Mungu hakufunika. Unafikiria Mungu hangeweza kufunika hayo makofu? Mungu aliacha hayo makofu kwa sababu tujifunze na tujue kwamba hakuna salvation without suffering. Hakuna mafanikio katika maisha bila kutoka jasho. Hakuna. Hakuna kwenda mbinguni bila kufa. Lazima huyu mgonjwa lazima ufe. Mateso ya ufa upitie. Hatukuja tu mbinguni rahisi, hakuna. Wewe utasema unataka kwenda mbinguni, lakini njia ya kwenda ni kifo. Kila mtu anashusha mkono. Ndio hivyo anatufundisha. Ukitaka mafanikio yoyote lazima nikumbuka hayo pembeni mkuki huo. Huko una maana. Yule mwanaume aliyempiga huyo mkuki huyo saizi ni mtakatifu. Alikuwa Roman centurion. Tutofautishe centurion aliyekuwa na mgonjwa, mtoto wake mgonjwa aliyekuwa alikufa. Yule jina la centurion la ofisi tu kama la kifalme, president, lakini la kikazi ofisi. Alitumwa na Waroma kuja kuhakikisha Yesu amekufa. Kwa sababu hawakuamini Wayahudi wameua Yesu. Wasema watadanganya amekufa kumbe hajafa. Kwa hivyo alitumwa aje ahakikishe, ndio arudishe taarifa kweli, ni kuhakikisha amdunga mkuki. Na alikuwa kipofu wa jicho moja, kwa kipofu. Ile kudunga ile mkuki, ile madamu na maji iliruka nikamrukia kwenye ile jicho na likapofuka, likafunguka. Akaanza kuona, nikao mwanzo mpya katika maisha yake. Ndio mara ile akashtuka akasema, hey, kumbe huyu alikuwa mwana wa Mungu. Pale pale alishtuka kwa mwana na akatupa ile. Wanasema ile mkuki una miujiza, ulikuwa ni miujiza muda mrefu. Ulihifadhiwa, ukawa miujiza mengi. Kila kitu ulikuwa unataka unashika ile mkuki, kila kitu inafanyika. Akaingia, akakuja, akabadilika, akapata ubatizo, akaingia Ukristo. Akabatizwa na akawa mona, akaingia kwa monastery, akawa monk. Akawa mtumishi, mtume wa Kristo tena, mtume. Alikuwa monk, akaenda monastery na akafa. Ni mtakatifu Longino leo, ni mtakatifu. Kwa hiyo hii msalaba haupo hapo kwa kanisa Katoliki kama picha tu za kung'ara. Kuna alama zinatakana zipake katika maisha yetu. Na wewe kile unachomega pale kinaweza kuwa usalama wako, ndio neema yako, ndio amani yako, unachoweza kubeba useme nimepokea.
Kwa haya yote nimeona kama Paulo anaposema huu msalaba ndio nitakufa nao, ndio imani yangu, hata kama mnanitesa aje, Kristo ni wangu, ni huyu. Jina lake ndio nguvu zangu, jina lake ndio neema zinazonisaidia kuishi. Na mimi nafurahi, ninachukiwa kwa sababu ninashiriki kwenye mateso yake, nateswa pia vile yeye alivyoteswa. Na wewe utaambia Kristo nini? Unamega nini katika ujumbe, katika injili ambayo inakuja kwako? Siku zako za mwisho utasema nini ulipokea? Ni nini ulirudisha? Nini ulirudisha? Sababu amani kuja kwako, unarudisha nini? Wanafunzi walisema kwenda, mkishafika kule chenye wanapea huko mule, kwa sababu mfanyakazi anahitaji mshahara wake, mtakula kwao. Wangapi wanapokea watumishi wa Mungu? Wangapi wanaoonea huruma watumishi wa Mungu? Wengi hata ukipatiwa kija, unafunga mlango, unaambia watoto ametoka, mwambia wewe ametoka, hayupo. Au unaona viongozi wa kanisa wanakuja, unakwepa. Sio shida, wewe mwenyewe unafunga neema, unazifukuza. Lazima ambia sitarudi, sitaenda. Na wewe mateso ambayo itakufuata itashinda Sodoma na Gomora. Ndio utaanza kulia, usingizie kurogwa, usingizie uchawi, utasingizia vitu vingi ambavyo hata unasingizia havipo. Ni wewe tu mwenyewe, kwa sababu ya roho yako ngumu umefungia neema, basi shetani ameingia, amekuja kama rati, ameingia. Kwa hivyo tupokee ujumbe wa leo, amani ingie katika mioyo zetu, ingie katika familia zetu, na tuwe watu wa kusindikiza ile neno la Kristo kwa wengine, ili tuishi kwa ushirikiano mwema na tupate hizo neema pamoja, na siku ya mwisho tuambie Mungu asante, na Mungu afurahi kwamba ujumbe wake ulifika kwetu na ufalme wake uje kwetu, na tufurahie matunda. Tumsifu Yesu Kristo.